Clans wangu wa diaspora ni clans wangu wa Kenya, natumai mko sawa kama mimi eh. Mimi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda, amenipea afya njema, amenipea nguvu ya kufanya kazi na unaona sasa niko juu ya roof kama kawaida. Ukiangalia vizuri bado niko kwa ile hidden roof ambayo tulikuwa tunawachukulia video jana pale, tukiwaambia hapa sasa Kamulu, mahali panaitwa Kamulu, pande za Ruai pale, bado tuko pale tunaendelea na hii project yetu tukitengeneza hii hidden roof. Kwa hivyo ukiangalia vizuri bado ndo tuna set hii valley vizuri, ndio hii valley yetu. Valley yetu si ya kukorogea. Najua kuna watu wengine saa zingine pale wanakorogea, lakini yangu si ya kukorogea, yangu ni ya kukunjwa na mashini pale. Ndio hii tu ikishakunjwa hivi na mashini tunaleta tunaweka hapa na mambo inakuwa sawa sawa. Hii jua imekuwa kali bwana, kwa hivyo lazima nikunywe maji pole pole ndio kazi iendelee bwana eh. Hivyo watu wangu, ukiangalia hii ndio valley ambayo tunataka kuweka hapa ndani, ndio hii maji ya side hii na hii maji ya pande hii ikutanie yote kwa hii mtaro, na hii valley hakuna siku itaipitisha maji ati maji imekuwa mingi ime overflow. Kwa nini? Kitu ya kwanza, valley yangu iko na deep ya 6 inches, upana ni ya futi 1, na hii overlap ambayo ina overlap na mabati iko na 4 inches. Niambie hiyo maji ita overlap aje? Hiyo maji ita overflow aje? Hakuna siku ita overflow ama hakuna siku ati mtaro itajaa maji, hata ikiwa ile maji ya pale juu inakuja hapa, yaani yote itaenda kwenye tank na ndio maana pale tumetengenezewa na mashini mtaro kubwa na tukaunganisha na tuka joint na stima ikachomwa vizuri kwa kizo joint. Nataka ukaribie waone hapo mahali imejoiniwa hiyo nini, waoneshe hiyo kitu bana. Haya, ukiangalia hapo hapo ndio imechomwa na moto ndio ipate kushikana juu. Hii mabati inakuwa na 8 by 4. Sasa ndio ikakatakatwa ikakunjwa na mashini vizuri, si ile ya kukata kwanza ati na grinder alafu ndio unakunja. Hapana, hii inakunjwa na mashini vizuri, ndio hii mtaro ipate kupeleka maji bila stress, na pale tu hiyo maji ikiingia pale inaenda yote hadi wapi? Hadi kule. Kwa hivyo watu wetu pale mkiwa na nyumba ya hidden roof pale, unataka nyumba yako uweke hidden roof, nitafuta hapo kwa YouTube, najulikana kama Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni countrywide, kazi yangu ni popote ulipo pale, labda unahitaji kuwekewa roofing, simple roof kama hii, ama unahitaji kuwekewa zile roof za CAF, mimi nafanya kazi yote. Ikiwa ni hidden bado tunafanya, ikiwa ni roof tu simple bado tunafanya. Kwa hivyo kuna mahali ambapo tumepiga pale juu mabati, nataka tuwapeleke polepole hadi kule juu ndio muone venye ile finishing yetu venye inakaa pale, kazi yangu iko aje, nataka niwapeleke polepole. Kabla tujapanda pale juu, kitu ya kwanza unaona tuko na ukuta ambayo iko hapa hivi eh. Kuna hii ukuta na kuna hizi mabati zetu zimekuja zinagonga hii ukuta. Najua kitu ya kwanza inabidi wao wachape plasta yao vizuri ndio wasichafue mabati yetu. Tukitangulia kupiga sisi mabati alafu wao wakuje wachape plasta, watachafua mabati yetu. Na kitu ya kwanza lazima wajenge ngazi hapa kote, wajenge ngazi ndio wapate kuchapa hapa plasta na wapate kujenga hizi mawe hapa juu. Ndio sasa wakishajenga hizo mawe na wachape plasta, sasa sisi tukuje sasa tuipigilie mabati zetu hapa na ipate kuingia laini vizuri. Kwa hivyo watu wetu lazima tuende step by step, ndio pale tu tukijenga nyumba yako, yani hakuna siku utatupigia juu ya leakage. Mumeona tumekuwa tukitembelea clans wengi, nyumba zao zinanyesha sana. Fundi pale anakuja anakujengea nyumba, unakuta hajui kenye anafanya. Sasa venye hajui kenye anafanya, unakuta nyumba inaharibika, inaanza leakage, ni roof wajui kuweka parallel, wajui kuweka mabati vizuri, nyumba inaanza kupata leakage. Kwa hivyo tulisema pale, msikubali tena mjengee nyumba zenyu vibaya, na tuko hapa tuwasaidie, tuwajengee nyumba zenyu zipate kukaa vizuri. Na msisahau pale wakati ambao tulikuwa tunaanza hii nyumba, niliwaambia pale huyu clan alikuwa anataka awekewe roof zile za curve. Nyumba yake haikuwa imewekewa diagonal, haikuwa na level vizuri, na ndio ukiangalia vizuri unaweza shindwa. Kwa mfano hii ni nini? Angalia hii kona hii sasa, hii kona unashindwa ni ya nini? Mafundi wengine sijui wanafanya kazi aje. Sasa hii kitu kuunda kakona kama inasaidia nini? Na ni kitu ambayo inafaa kwenda 90. Kama ukiangalia ukuta yenye ilikuwa pale ndani na hii haipelekani.
Imeachana na 2 feet. Kwa hivyo watu wetu pale, make sure ule mtu ukipataka tu kufanyiwa nyumba yako roofing, make sure ule mtu ambaye anakufanyia roofing ni mtu ambaye anaelewa, ama mtu ambaye anakujengea nyumba yako kutoka chini ni mtu ambaye anaelewa kenye anafanya, ndio pale tu ukijengewa nyumba yako ipate kutoka vizuri. Tupande pale juu niwaoneshe venye tumefanya, alafu tukipanda pale juu tunashuka tena tunawaonesha tena venye tunaweka hii valley yetu. Tusonge pale juu. Sasa tuko juu sasa kwa hii ambayo nilikuwa naonesha, tumemaliza kupigilia mabati yetu vizuri, tumemaliza kupigilia, tumemaliza kuweka mtaro wetu vizuri. Sasa ukiangalia tuko ndani kwa hiyo mtaro. Hii mtaro ni kama hii ambayo, simama tu hapo usikuje. Hii mtaro ni kama hii ambayo tumewaonesha pale chini. Hii tu haina tofauti na ile. Nataka waoneshe ile kwanza. Hiyo mtaro ambayo iko pale chini na hii sasa kuja pande hii na hii sasa ambayo iko side hii, hiyo valley ambayo tulikuwa tumekunja haina tofauti na hii. Sasa ukiangalia nikiwa hapa hivi hii maji ya pande hii na hii ingine inakuja zote zinakutania pande hii hapa hapa kwa hii valley. Venye hii maji yote ikikuja hapa inaenda ina drop pale chini. Kuna drop ambayo iko pande ile na kuna drop ambayo iko side hiyo ingine. Waoneshe hii iko hapo karibu. Waoneshe hiyo ingine iko hapo karibu. Waone. Kwa hivyo lazima tu make sure tumeweka dropper mbili ndio hiyo maji ipate kuanguka venye inafaa. Ndio sasa ile maji tu pale juu, hapa juu haifai kubaki maji. Ukiangalia vizuri tulikuwa tumemwagia mtungi 10 hapa. Hapa ilikuwa tumeweka mtungi 10. Yote ingine imeenda huko na ingine ikamwagika huko juu. Hii nyumba haifai kubaki maji hapa. Juzi nikiwa pande za Tharaka Nithi pale, tulienda pale tukaonyeshwa nyumba ambayo ilikuwa ni hidden roof, ilikuwa inanyesha sana. Na hiyo nyumba shida yenye ilikuwa inafanya inyeshe, wale ambao walikuwa wanaweka hii mtaro, kitu ya kwanza walikuwa wanaweka ati wanaweka overlap kuliko wachome kama venye tumechoma hii, hawa wakuchoma hiyo, hawa walichukua ile plain sheet, ile plain sheet tu nyepesi. Wakati ambapo walichukua hiyo plain sheet tu ile nyepesi, ati wakaweka overlap, na hii kitu inaendanga level, inaendanga level, ndio kama maji itaenda side ile ingine, make sure umeweka dropper pande ingine. Kama umeweka pande ingine, maji i drop pande hiyo ingine. Kwa hivyo hii kitu ya kwanza, umake sure ukienda pale kama nyumba yako ni ya hidden roof, kitu ya kwanza kama hutaki kukorogea pale, umake sure hii mabati ambayo unatumia ni gauge 18 na ni ile ambayo haiwezi rust. Na usikubali mtu wa welding pale akuambia ati hiyo mabati ataikunjia kwa site, ataikunjia kwa site. Hapo atakuwa amekudanganya na atakuharibia nyumba yako ianze leakage mingi. Kitu ya kwanza ukinunua hii mabati ya 4x8 unapeleka kwa mashini, inakunjwa vizuri kulingana na ile size ambayo wewe unahitaji pale, inakunjwa vizuri. Alafu ikikunjwa vizuri, unakuja unaweka mabati yako vizuri na unachoma na moto, si kwa overlap. Juu uki overlap pale, hatuna overlap alafu uweke silicone maze, nakwambia hiyo nyumba itanyesha kama nje. Utakuwa nje ukidhani uko itanyesha ndani ukidhani uko nje, utadhani nje imeingia ndani na ndani kajaa, ukadhani uko nje. Kwa hivyo watu wangu sasa afadhali uchome hiyo kitu itoke vizuri, ndio nyumba yako isipate kuwa na shida pale. Na ukiangalia vizuri, niliwaambia pale kitu ambayo ilifanya hii nyumba ikose kuweka ile roof yetu ya curve, kitu ambayo ilichangia. Kuna mtu ananipigia hapa sana. Haya, sasa niliwaambia last time hii nyumba ilikuwa tuweke curve, lakini wakati ambapo tulikuja tukachukua measurement ya nyumba tukakuta nyumba imepotea sana, nyumba imepotea zaidi ya futi 2. Nakwambia my friend, ukiangalia kama pande hii, nataka uangalie vizuri kama side ingine, ukiangalia kuna mahali ambapo imekatwa mabati, na ukiangalia hapa mahali tumekata mabati ni juu nyumba ilipotea diagonal hapo kote. Ukirudi side ingine, wacha niwaoneshe. Ukirudi side ingine, hebu songa kidogo. Ukirudi side hii, ukiangalia hii valley yetu pale mabati imeenda ikakuwa ndogo, juu nyumba imepotea diagonal sana. Ukiangalia tena unashindwa iko kona aliweka lilikuwa ya nini huyo mtu alikuwa anajenga. Ukiangalia hiyo mabati tumeikata yote, na hata side ile ingine unaangalia hiyo tukona, ulikuwa unashindwa huyu mtu alikuwa anatengeneza nini. Hebu acha niwaoneshe kama hapa hivi kama side hii ukiangalia hapa na pale haitoshani, hapa na pande ile ingine haitoshani. Ukiangalia hiyo nyumba ni kama ilipotea sana, na ile kitu ambayo ilichangia pale ni huyo fundi ambaye alianzisha hii nyumba. Ukiangalia tena kama hapa hivi iko na tukona, na ukiangalia mwisho ile ingine pale mwisho kama hapo hivi kuna kakona iko hapo, ulikuwa unashindwa ni nini alikuwa na set, na nyumba ilikuwa mahali ambapo ingetoka vizuri sana ikiwa ni roof ile ingine ya kawaida. Kwa hivyo clan wetu, ile kitu ambayo ilisababisha hii nyumba tuweke hidden roof ni juu huyu fundi alijenga kitu kama aelewi kenye anafanya. Kwa hivyo watu wetu pale, make sure sasa ile tu unajengewa nyumba yako, make sure ule mtu ambaye anakujengea ni mtu ambayo anaelewa kenye anafanya, ndio nyumba yako ipate kutoka vizuri. Kwa hivyo sasa hii nyumba ilifanya tuweke hidden juu roof ingine ya kawaida ilikataa, hii nyumba ilikuwa imepotea sikuwa sana sana. Kwa hivyo sasa ikiwa hidden imejengwa hivi, ikiwa hidden sasa tumejenga roof yake hivi, sasa watarudi wakuja wajenge mawe hapo juu yote. Hawatajenga kama imeunda kaslope hivi. Sasa watajenga mawe kama imetoshana yote, ikue equal, yani ikue level moja pale juu. Alafu sasa warudi wachape plaster, ndio sasa hiyo nyumba isipate mahali ya kupitisha maji, yani pale mwisho isipitishe maji. Lakini uzuri sasa, kama kwa mfano unataka usonge pande hii, kuja tu hivi, enda pale hivi. Haya, sasa ukiangalia hii line yetu ya mabati hapa hivi, hapa tumekata mabati yetu ipite katikati ya hiyo mawe, ndio wakati ambapo watajenga mawe yao itakuja at least itapita kama 4 inches. Ikipita 4 inches hapa sasa, hii mabati hii mawe yote inajengwa, alafu wanachapa plaster, inatoka vizuri sana. Kwa hivyo clans wetu pale, mkiwa pale mnahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, any design, tafuteni pale kwa YouTube, mnajulikana kama Musa the King of Roofing. Pale TikTok ni Musa the King of Roofing, pale FB ni Musa the King of Roofing, na tulisema pale kazi yetu ni countrywide, na ukiangalia kazi yangu iko smart, ndio hiyo mnaona. Angalieni vizuri, kazi yangu iko sawa, kazi yangu si ya kubahatisha. Na nilisema any design, hata kama ni unataka kuwekewa roofing ya choo, kama unataka kuwekewa roofing ya gate, kama unataka kuwekewa roofing ya Eden, kama unataka kuwekewa bungalow, kama unataka kuwekewa sijui unataka kuwekewa nini, unataka kuwekewa mansion, tafuta Musa the King of Roofing, na kazi yangu pale ni countrywide. Kazi yangu ni popote ulipo, lazima tufike tukufanyie kazi yako ipate kutoka vizuri, nyumba yako ipate kutoka vizuri. Ndio pale tu usibahatishe ule mtu ambaye atakufanyia nyumba yako roofing, make sure mimi ndio nakuja kujengea nyumba yako ipate kutoka vizuri. Msikubali tena mupeane nyumba zenyu zijengwe vibaya, alafu tena tukuje tuingie renovation. Utakuwa umepoteza pesa mingi, utakuwa umepoteza muda. Afadhali unitafute Musa akujengee hiyo kitu safari moja na hiyo nyumba yako iishe vizuri. Kwa hivyo clans wetu wa diaspora, clans wetu wa Kenya nawapenda sana. Toeni kazi tuwafanyie kazi, na mimi niko tayari nikufikie popote mahali ulipo. Bye bye. Mungu mbele.